Whiskey me moved it.
Ndiyo, wanaume wa jandoni mzee.
Yeah. Kijiangalia kwa kioo mimi mwenyewe siamini, kila dogo mtani sana nataka kwa kamimi. Nakumbuka nkianza ilikuwa waamini, hii ni fruit ya hard work na kuniamini. Hichi kizazi kipya mimi ni make inspire mimi, kila dogo wanga zangu sana rap na singi. Haina noma kama nafanya na wini. Sana shamba sana shamba sana mjini. Tunaenda juu mbona sana tu, so hunitumba kama sister du. Sana istizu flag tunaweka juu, ama ni upendo mkono mmoja weka juu.
Hello. What spices did you use? Are you ready for this? What am I feeling? I don't know. A mixture of things.
I've been spending all of my days trying to find a way to show I love you in a way. I've been spending all of my nights trying to visualize your beautiful eyes, my sweet love, my sweet love, sweet love, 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 sweet love, love, love. Sijui nisemeje. I know, I sound a little crazy. Ever since you came my way, my whole life has changed, and I do not regret this beautiful feeling of my sweet love, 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 love.
Hey, ukiniona umbali nimefika sahi, jua favor Yesu ndo inanikava, amenionyesha vile nitaishi nai. Mbona nimuache nianze kujigamba? Nisipofuata Yesu nani mwingine ndafuata? Nikiwacha Yesu nini ingine ndapata?
Aya, wacha sasa niwasikie.
Hey, ukiniona I look kinda different.
Canvas Records.
Oh my God.
Tuko hapa mara ya kwanza kila mtu duniani. Tumezaliwa mara ya kwanza kila mtu duniani. Tuko hapa mara ya kwanza kila mtu duniani. Tumezaliwa mara ya kwanza kila mtu duniani. Hizo hizo advice mujieke. Nasema hizo hizo advice mujieke. Ninunue nyumba nisibai gari mujieke. Tusilewe tutapotea wapi mujieke. Leta basi kiwaka.
Nasi ni nyota niko low, oh, oh, oi. Kolo, oh, oh, oi. Unayeanza kulia, kushoto nkalia. Tingiza tingiza ni kama unantania. Unayeanza kulia, kushoto nkalia. Tingi tingi ti alafu basi nipe dance samawa samawa dance pakawa pakawa si dance samawa samawa si dance pakawa pakawa. Juu nyota, juu nyota, ini lazima iende juu pakawa. Juu nyota, juu nyota. Chunga usibiwe nyota. Wine and catch it, bring it down and touch it. Kani kwela na majegi ni
Yeah. Wine and catch it. Wine and catch it. I'm telling you this song.
Twende. Mhm.
Colo Blue ali decide kukuwa lyricist, kukuwa producer, kukuwa dancer, na kukuwa comedian.
Mhm. Mhm. Dancer. Mhm. Mhm.
Because tell me why you just move without even wanting to move.
Mhm. Na napenda hiyo.
Give me a dance, Amawa.
Ndio hiyo sasa. Oh, kids are watching, guys. So ndio hiyo sasa. I think ni tuonyeshe ile yenye ulikuwa unanionyesha.
I know. Eh.
Ile yenye ulikuwa unanionyesha. Ile ya kuinama.
Oh, ile.
Ya kuinama.
Ya kuinama.
Eh.
Hakuna hiyo ya kuinama.
Stacy.
Ya kuinama.
Hawaoni.
Do you know, funny thing?
Uh-huh.
I think it's because nimevaa some nice coat today. Niko na dancing styles funny. Donjo. Donjo.
Hizi dance moves unazitoanga wapi, Stacy?
I don't know.
Every Friday lazima ukuje na dance move.
Yeah.
Hey.
Yeah.
Ah, yeah.
But Dansamawa has it, and your list iko so awesome the way it is.
Mm-hmm. Yeah.
And you guys, Ameka Ndovu Kuu.
Mm-hmm.
Yani Color Blue, you're really setting the pace for this industry. Yeah?
Ndovu Kuu.
I know, right?
Mm-hmm. Ndovu Kuu alikuwa na drama some time back.
Dance unaianza kulia, kushoto ntania, tingiza tingiza ni kama una. Okay.
Hatuonyeshi sana. Kidogo tu, kidogo tu.
Hatuonyeshi sana. Wakuje TikTok Premium for Dance Samawa.
Exactly. Unajua mimi nimeshangaa umeinama na shangaa. Ai, mimi sijaiona hiyo kwa TikTok Premium. Mtu anainama.
Ai. Wakuja wataona TikTok Premium iko na hiyo ya kuinama kwa hiyo kwa donjo.
Ah. Umepata hiyo version? Nilipia.
Wameona, si ndio?
Mhm.
Yes. So the list ilikuwa from number 1 tulikuwa na Colo Blue and Ndovu Kuu with Dance Samawa. Ai, mpaka wa.
Mm. Mm.
And then number 2 we had Mjieke, that is Fathermoh Masauti and Khaligraph Jones.
Mhm.
You guys.
Mhm.
You guys. Hii song ni vile tu mi siwezi jiekea vitu zingine, but Mjieke, yeah, that was Mjieke for you.
Mhm.
Number 3 we have Diddy Man Umbali.
Mhm.
Number 4 we have Wahoo by Sweet Love.
Mhm.
And then number 5 we have Kalamoto, MK, Mfano. Let's talk about kina Wahu na Nameless kidogo.
Mhm. Mhm.
Umeona Nameless hajai onyesha kipara yake ama ni kihara ama ni nini na glasses in public.
Mimi hata sijaiona macho. Sijaiona macho zake. Nameless ni msee mwenye akitoa, I think akitaka kutembea tao anatoa glasses, anatoa hiyo stuff, and then anatembea tao anafanya shughuli zake.
Alafu anarudi.
Akimaliza anarudi kwa gari and then anafunga hizo stuff.
Hiyo ni form.
Yeah, true. But that's the best way of living.
Yeah.
Kama for example we ni msanii, watu wanakujua na definitely.
Nokosha Wahu ashaiona.
Kwani wakipiga exactly.
Okay, mechi. Aje ama anakwanga na glasses na kakitambaa.
Anakuanga na glasses.
Unajua ni signature look.
Kuna style inaitwa missionary. Missionary ni wale watu walileta nini? Walikuja wakatupreachia.
Wakatupreachia.
Yes, sasa hao watu walikuwa wanaitwa missionary.
Missionaries.
Hauwezi na glasses, hauwezi preach na glasses. You can't.
You can preach.
Hauwezi, hauwezi.
You ay, ay, ay. Kwanza kusoma kitabu unaisoma vizuri kwa sababu unaiona in 3D.
Kwa tu hapa. Kuna eye contact.
Unajua unaweza vaa glasses za 3D.
Kuna maintaining eye contact. Unajua mtu akipreach you need to look at them. You need to see their mouth moving.
Yeah, uh-huh.
Hauwezi na shades zake ni dark, so haiwezi kuwa na preach kama nini.
But we've had so many versions of him. People saying ni Kiara, people saying chini akona a lot of hair, you know. But hey, surely AI generated videos?
By the way, what do you think? AI is getting out of hand.
It's getting out of hand. And you know, someone would easily think enyewe version yake ni vile tu, ni vile tu. Mi actually enye ni funny sana ni enye akona dread huko nyuma lakini hapa mbele akona kiara. So haonyeshangi. Okay, I'm not laughing. Sichekelei watu wako na kiara. Let me just say that because I'm saying being bald is not something bad. It's a condition.
It is bad.
Nowadays we have science that can be able to enhance that. Lakini aki that one is funny. Surely. Ai, huyu mwenye alifikiria alifikiria zaidi.
But mi na feel kama ni kihara, anyoe tu yote.
Aje sasa?
Anyoe tu bald. You get?
Ama hiyo durag yake inakuanga na different nini imeshonelewa huku chini. We need to think about this.
Nameless unasikia Stacy's thoughts. AI is getting out of hand. But nani alifikiria hivyo surely aeke tu Nameless kwa AI and then itoe hiyo picha ingine?
Yeah. Because it's true. Ushaimwona wapi bila? Actually check all his photos, check all his poses. Anakwanga na durag na anakwanga na glasses.
But why would you do that?
Glasses kidogo ndo ameweza toa, lakini durag?
People are just But maybe akitoa durag tunaweza mkataa ama tunaweza mbodi.
Yeah.
I don't know, ako na reason mbona anafunganga hiyo durag. Na unajua pia ukifunga kitambaa sana, hairline yako inasonga nyuma.
Sana.
So I'm just saying, guys, I'm just saying.
That is not true, because mbona ufunge durag nywele iende nyuma?
No, sinamaliza hairline.
But Wahu should really tell us, really. Please come out and tell us. Please tell us your man. Anakwanga na nywele chini?
Unataka ndoa ivunjike?
Hapana. Ni umbea tu kidogo tu.
Stacy, I can see. Hapana, hiyo ni ndoa kuvunjika. Sasa unataka tena Wahu kuja tuambie Nameless will never get. I'm just saying, but hapana, Wahu asikuje. Acha tu abaki tu, acha tu ibaki tu hivyo mysterious. I think hiyo mystery ndio inafanya ako relevant until today.
Lakini unaona relationship haiwezi kuwa destroyed. Yeah.
Haiwezi.
If a relationship is meant to stay, it will stay. Exactly. Lakini vitu zenye zinakuwa destroyed this time ni season ama ni nini? Watoto wanachoma shule sana. What's not happening?
Watoto wanachoma shule, young kids are being killed. It's just a lot of things are happening right now, and it's so sad. Now this is the time of prayers. Just if you have a young brother, if you have a young sister.
And you know, since our time, no, let me tell you my time.
Oh, okay, your time.
Because I'm seasoned, yes?
Okay. Sawa, millennial. Eh?
Yeah, my time, mi si millennial bana. Hata kama I'm seasoned, mi si millennial, I'm still Gen Z.
We ni Gen Z. We ni Gen Z.
Yeah. At around such a time, second term, kulikwanga na a lot of fires. And it's the case still now. Ni nini watu wanaogopa? Ama ni wanaona mwaka ni ndefu sana, wanaona hapana, we need to have a break katikati. Because so many schools are getting closed. Yeah. Even a technical school has just been closed. Technical school, tell me how. Eh?
But na feel pia ni hiyo tu watu wako vichwa ngumu. Najua era yetu watu walikuwa wanachapwa. Na unajua mzazi alikuwa anakuambia wewe enda tu, ukipatikana kwa makosa tafuta mzazi mwingine. But siku hizi the fact that watoto wamekuwa vichwa ngumu, hawezi, cause mtoto wa grade 1 hawezi mwambia anything, anajua a lot. So na feel ni hiyo tu like mzazi wangu anasay ama mzazi ataenda pale TikTok aseme mwalimu fulani na mistreat mtoto wangu. So na feel a little bit of discipline kidogo. Enzi zetu watu walikuwa wanachapwa. Okay, primary, not high school. Primary watu walikuwa wanachapwa mbaya.
Yeah, and actually ilikuwanga, but sisi hatuko tunachapwa. Sisi tulikuwa tunapata suspension directly.
Oh.
Yeah, suspension ama expansion.
Primary.
Oh, primary ulikuwa unawipiwa. Hey, hey, hey. But high school.
Hey, primary. Oh, high school si hatukuwa tunachapwa, but ulienda tu hapo hivi unaambiwa make sure kitu yenye imekupeleka shule, fanya kitu yenye.